Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mpya ya mnyama kwa shilingi 200,000 yako, na nusu ya fedha itakayopatikana kwenye Platinum inakwenda kwenye kampeni yetu ya kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na watoto Muhimbili pamoja na Zanzibar. Msahau? Hatujamaliza. No, no, no. Tutafanya kampeni babu kubwa sana, na mnajua Simba huwa hatunaga shughuli ndogo. Linapokuja jambo letu huwa tunawehuka, huwa tunaikamata nchi nzima na kufanya na kufanya na kufanya kampeni zetu. Na ningependa kuomba matawi yote nchi nzima katika mitaa yao, tunaning'iniza vile vitambaa vyekundu na vyeupe juu, yaani kila mtu atakayepita aone na ajue kwamba Simba wana jambo lao. Kwa wale watu wa mitaani mitaani wanajua ikiwa kuna shughuli huwa tunaning'iniza vitambaa vitambaa juu kule, ili kuonesha kwamba kuna kitu kinafanyika hapa. Unafunga kutoka mstimu mmoja kwenda mstimu mwingine, unaning'iniza pale vitambaa vyekundu. Lakini vile vile kutakuwa na siku maalum ya kutembea Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kubandika kwenye ukuta mbalimbali, kwenye mistimu, kwenye madaladala na kwenye magari ya watu binafsi stika hii inayoonyesha Simba Day. Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Hiyo ndiyo Simba Day. Kila mtu anatakiwa ajue, hata mtoto ambaye yuko tumboni ajue kuna Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sana sikia. Na mwisho kabisa ni mtambo wa kazi. Spika. Kitafanya kazi yake kama kawaida. Unaruhusiwa, eh? Ikitembeza nchi nzima.
Kitembeza nchi nzima. Hadi mlima Kilimanjaro.
Hadi mlima Kilimanjaro. Wanacheka hatujafika juu. Tukaambia mlima si upo? Tutapanda tu. Kispika ndiyo kampeni yetu kubwa zaidi. Kispika kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kujaza Benjamin Mkapa. Imejaza Benjamin Mkapa kwenye Simba Day pamoja na michuano yote ya kimataifa ambayo Simba tumekuwa tukishiriki. Safari hii Kispika kinarudi tena mtaani na kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 8 Buza kanisani, kwenye kuita wanasimba twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Niwaambie tu wanasimba, kampeni yetu namba 1 ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Pasina imejaa, kila mtu ana neno lake, anakula burudani pale akina Tunda Man. Kwa hiyo wanasimba, Kispika kitatembea Dar es Salaam nzima. Tunaanzia Buza, tunazunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba kila mwanasimba, kila Mtanzania anapata taarifa ya uwepo wa Kispika na uwepo wa Simba Day. Usipange kukosa. Jambo la msingi na la muhimu zaidi kwa wanasimba, na hili ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe mtusaidie kuwaambia kwamba wanunue tiketi mapema. Hilo ndo jambo la msingi. Siku ya tukio ni siku ya hatari, ni siku mitandao mingi huwa inazidiwa sababu dimandi inakuwa ni kubwa. Kuepusha kusumbuliwa siku ya tukio, nunua tiketi yako mapema. Kwa wale wa mikoani wamekuwa na tabia, shika mtambo. Wamekuwa na tabia, anatoka mkoani anaingia Dar es Salaam mchana wa tukio, alafu ndio wanakwenda kununua tiketi. Wanapata usumbufu mkubwa sana, lakini hawakuomi. Mimi niwaambie Magufuli stendi kwa maana ya Mbezi, alafu tutaondoka pamoja pale kwa maandamano kutoka stendi ya Magufuli mpaka Benjamin Mkapa. Huo utakuwa ni mkesha wa Simba Day. Sio haitakuwa hatari. Kwa hiyo hayo ndiyo maandalizi yetu, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunawapa dodoso moja baada ya jingine kuhusiana na kuelekea katika kilele cha wiki ya Simba.
Lakini kumekuwa na tabia ya kufanya media tour, kutembelea vyombo vya habari kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi mengi yanayohusiana na Simba Day na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa tuwatembelee katika media yao, bila kujalisha wewe ni mkubwa ndio unajitafuta, wewe ni mdogo, wewe tualike, alafu sisi tutakuja hapo Simba kuja kuzungumza nawe pamoja na kuzungumza na wasikilizaji wako kuelekea siku hii ya Simba. Tumeamua kufanya kazi usiku na mchana, kuzunguka maeneo mbalimbali, kuzunguka vyombo vyote vya habari. Lengo ni moja tu, kwanza kuwathamini ninyi waandishi ambao mnafanya kazi kubwa, lakini kuwathamini wasikilizaji wenu kwa kile ambacho wanakisikiliza kutoka kwenu. Kwa yeyote yule ambaye anahitaji,
Tutaweza kufanya interview
taweza za telefoni, lakini taweza. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji tumtembelee kwenye kituo chake Simba, tuko tayari kuja kufanya hiyo media tour kwa lengo la kutengeneza hamasa zaidi kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba. La mwisho kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwahakikishie
Utakabidhiwa kadi, na ile kadi ambayo utaipata, ndugu zangu, ni kwamba inakusaidia sio tu kwamba ni kadi ya ushabiki wa Simba, lakini ukiwa na ile kadi kwanza inakuwezesha kupata bima ambayo ameeleza CEO, bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Kwa hiyo iwapo shabiki yeyote wa Simba atafariki au atafiwa na mwenza wa karibu, kuweka mpaka wake wanne, basi ataweza kuwa eligible, ataweza kuqualify kupata bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Lakini hatuishii hapo. Ukitembelea tawi lolote la benki ya CRDB na ukafungua akaunti ya Simba na ukatambulika sasa kuwa kwamba wewe ni mwanachama, hiyo kadi unayoipata sio kwamba ni kadi ya wanachama wa Simba peke yake, la hasha, lakini pia inakuwezesha kuweza kufanya miamala mbalimbali ya kibenki. Kwa hiyo kadi yako ile unayoipata, moja, inakutambulisha kuwa mwanachama, I mean, shabiki halali wa klabu ya Simba, lakini inakuwezesha pia kufanya miamala mbalimbali kupitia kwenye POS za benki ya CRDB na mabenki mengine, lakini unaweza kuchukua pesa kwa wakala, unaweza ukajiunga na huduma yetu ya Sim Banking na ukafanya miamala mingi mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo utaona wewe inafaa. Kwa hiyo niwatie shime na niwasihi sana ndugu zangu mashabiki wenzangu wa klabu hii kubwa ya Simba kwamba huu ni wakati mahususi sasa kuhakikisha kwamba tunatembelea matawi ya benki ya CRDB nchi nzima na tunaweza kufungua akaunti ya Simba ambayo ina faida kwa ambalo viongozi wetu hawa walioko hapa mbele na wengine, unaweza ukatuma tu email kwenda kwenye email address inaitwa tanzanite@crdbbank.co.tz. Tutaweza kukuhudumia ukiwa huko huko nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wale mlioko ndani ya nchi, kama nilivyoeleza, tembelea tawi la benki ya CRDB, utapatiwa akaunti ya Simba na utaweza kutambulika kama mwanachama halali wa Simba. Lakini kwa yule mwenye akaunti tayari na benki ya CRDB, pia tutampatia kadi maalum ambayo itamtambulisha kwamba sasa yeye ni shabiki halali wa Simba. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza na kuwaomba kwamba benki ya CRDB tuko pamoja na klabu hii kubwa barani Afrika na tunaendelea kuwa pamoja na nyie kwenye wiki hii ya unyama mwingi. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu.